Tena madrasa. Yule mtoto baada ya shule kutoka, mwambie kuna na madrasa ataka kusoma, aelewe yule mtoto kuna tofauti baina ya secular masomo na masomo ya dini. Hiyo kila mzazi ana jukumu amueleze mwanawe na amuoneshe kwamba hii elimu ya secular ni duniani, na hii elimu ya takwa ndio itakayokufaa na itakufaa wewe mwalimu wa mzazi. Kabla hatujaisoma hii aya, watanzidi kukuencourage tuitafuteni takwa Allah. Angalia mtoto, baba amemsomesha, baba amemsomesha mtoto mpaka darasa la 8 kwa system ya nyuma. Sasa hii Kenya tumbadilisha system. Baba huyo huyo akang'ang'ana akamsomesha mtoto mpaka akamaliza secondary. Baba bado ang'ang'ana, baba yuenda mbio, atafuta fees, yuenda kwenye mabasari, yuazunguka kwa wabunge, azunguka kwa makansela, ataka kumpa mwanawe elimu bora. Akaingia mtoto mashallah, ameenda university. Baba akang'ang'ana zaidi, semista moja shilingi 50,000. Semista moja pengine ni miezi mitatu, watafuta 50,000. Baba yuko tayari adanganye mtoto wake asome. Haya, mtoto ashamaliza university, antoka kule, hakufundishwa takwa Allah, ndio akija yakutukana wewe baba, ndio hakujui tena wewe baba nani. Pengine na sisemi kwamba na discourage watu wasisome university, la, tusomeni, lakini tujue hii ya dunia tuna haki, tuna time ya kuipanga, tutafute elimu ya dini. Na hii elimu ya dini haitaki ati sijui umemaliza university. Elimu ya dini minal mahdi ila lahdi, mpaka kuisha kiama. Yani waingia kaburini wewe ndio elimu yako imeisha, kutafuta elimu ya dini. Sisi tumefanya kinyume. Kuna madrasa gani Kenya yetu hii wenye kusoma ni wazee wa miaka 50? Haya, tutasema ustadhi 50 ukwenda mbali. Kuna madrasa gani ya dei ndani ya Malindi yetu wanaosoma watoto wa miaka 18? Tafuta, wakifika 100 mimi nitakupa zawadi. Madrasa ziliyoko Malindi constituency yote watoto ni miaka 13 kuja chini, watoi fujo nyumbani. Mtoto akifika darasa la 7 ajihisi kwamba sifai kusoma tena madrasa, na mzazi amwambia kweli, mzazi amwambia kuna kurauka, kuna lazima KCPE upasi, huku ambiwa KCSE lazima upasi. Hii ni mwa madrasa itakuconfuse. Mtoto aona afadhali mate, hajui tohara, hajui manii, hajui wadhi, hajui madi. Amfika miaka 50 sasa yuamuuliza ustadhi, manii akitoka mfanya nini? Ah! Allah, wallahi haya ninayosema yanichoma, kwa sababu ni field yangu mimi, ni ustadhi. Madrasa tunaoletea watoto ni wadogo. Mtoto akisha kufika miaka 15 hasomi tena madrasa, lakini shule tutapeleka mpaka miaka 30. Baba ng'ang'ana, natija yake nini? Tumewasomesha watoto wamekuwa wana madigrii. Leo twalalamika serikali haiwaandiki watoto wetu wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Hakuna takwa. Tutafuata system ya Dajjal na tutapata tabu hivyo hivyo. Wewe nitajie mwanachuoni gani wa dini aliona tabu duniani? Mwanachuoni skola aliona takwa, kisha nambia ana tabu duniani, nambie alosoma dini. Mimi sijaona, na nakurudia tena, sijaona. Lakini nitakwambia mimi kuna watu wana madigrii, wana masters, wauza njugu skuli hawajui watakwenda wapi. Kwa sababu gani? Hakuna kazi. Wanakwambia pesa zote baba alizozitumia kusomesha zinkuwaje?
Pengine utajifanya hunielewi. Haya, nitakueleza zingine zaidi. Si ni hizi kaunti zetu za Kenya, wana watoto wetu tuliowasomesha wakawa madaktari, leo wangoma. Mgonjwa wampeleka hospitali, daktari akwamba nimegoma, hatuwezi kumtibu kwa sababu tungoma, hatulipwi na serikali. Sasa nakuuliza wewe, dini yafundisha hivi? Haifundishi, lakini shule yafundisha. Ndio hapo sasa tutaelewana kwamba secular ni mambo ya dini. Akhira haikufundishi hivi. Elimu madrasa ya kufundisha uwe na takwa Allah. Yule mgonjwa wamtafuta wewe, wenda kwenye nyumba kuna mgonjwa, basi wamwangalia. Hii ndio takwa. Lakini uzungu huku unavyofundisha hulipwi, hufanyi kazi. Ana nani mpaka hapa nimeweka uwazi wa elimu ya secular na elimu ya takwa. Sasa hawa watushawishi sisi na hizi teknolojia. Ukiona mobile wewe wataka kuwa engineer, ukiona sijui majahazi yatembea hivi wataka kuwa wewe uwe marine. Haya, una akiangalia ndege zenda juu wataka kuwa pilot. Danganya danganya, kuwa na takwa utaruka. Waona dhiaka ninayosema mimi? Kuwa na takwa Allah, si wewe utakwenda London basi utaruka kwa takwa yako. Hayo itakuja mbeleni, utaruka namna gani ustadhi? Nitakuja kuletea baadaye. Wanavurusha wao Dajjal na anavurusha Allah. Kisha ndio utajua kwamba kumbe lo, miaka 8 nilosoma shule ninapoteza muda, miaka 4 ya secondary ninapoteza muda, miaka 6 ya university au 4 ya university ni waste time yangu. Afadhali ningelemea huku kwenye takwa, nikaenda kaingia kaburini nayo na nikaipata ule mwangaza. Fawajada abdan min ibadina. Turudi kwenye aya yetu sasa, nakupa comparisons.